Kuna hapa mahali inaitwa Checheles. Ya iko information ilikuja kwamba kuna mama anatahiri watoto.
Ehe.
Immediately officers walienda huko wakapata watoto wanne 16 to 18 years wakiwa wamefanyiwa hiyo FGM.
Mhm.
Ya huyu mama pamoja na mama ingine alikuwa pale walikamatwa na hawa watoto pia walichukuliwa wakapelekwa hospitali.
Ehe. Oh.
Huyu mama ambaye ni mama ya hii watoto na huyu mwingine tunachunguza tujue ni nani amefanya ama kama ni wote, na wataenda kotini.
Mhm.
Mama anasema wake ni watatu na mmoja ni wa dada yake.
Kwa majina naitwa Ibrahim Wako, wengi wananijua kama Chikicha. Mimi ni mwanaharakati katika kaunti yetu ya Isiolo. Leo tuko hapa katika Isiolo Police Station. Kuna jambo ambalo lilitendeka jana. Kuna kesi ambao watoto wanne walikuwa wamekeketwa katika eneo la Checheles, na ni jambo la kusikitisha sana wakati huu ambao tunapigana na hii mambo ya FGM, watoto wadogo kama hao wamefanyika. Ile ambayo inatushikitisha kwamba ni yule kata anatoka katika kaunti ingine anakuja kufanyia eneo hii, kwa sababu si tulikuwa tunajua kwamba jambo hii inaanza kupungua, lakini tunashukuru members of the public ambao waliweza kutupigia simu wakaweza kutujulisha. Ombi letu hata saa hii tulikuwa tunazungumza na OCS na county commander, tunasema kwamba ule mhusika ambaye alifanya jambo hii aweze kushikwa, yule mama ako ndani saa hii pia achukuliwe hatua, na yule mwenzake ambaye pia ni jirani aweze kuchukuliwa hatua, kwa sababu ni jambo la kusikitisha kitendo kama hii inafanyika wakati huu ambao mashirika tofauti inajitokeza kupigana na mambo hii ya FGM. Tunasisitiza ni kwamba sheria iweze kutumika, kwa sababu kuna ile FGM Act ambao inazungumzia yule ambaye amefanya na yule ambaye aliparticipate. Ingawaji investigation inaendelea, vile OCS alituambia kwamba wanatafuta pia yule ambaye alihusika, kwa sababu ako katika kaunti yetu ya jirani, hayuko katika kaunti ya Isiolo. Lakini mama akuwe investigated kwa sababu pia aliparticipate, na yule ambaye alikuja kama jirani wakati incident inatendeka pia aweze kuchunguzwa na waweze kupelekwa kotini, kwa sababu leo ni Jumamosi mpaka Jumatatu. Sheria ni kwamba Jumamosi koti haziwezi kufanya kazi, na tunaomba judiciary waweze kutilia mkazo. Ingine pia nasema kwamba tunashukuru members of the public kuwa alert na kuweza kutupasha habari kwa kitendo kama hii ambayo imetokea. Hakika katika zile training ambao pia tumepeana, tumeona kwamba kidogo iko manufaa, kwa sababu kama sharing of information imekuwa ni important, na pia nashukuru ndugu yangu AVD kutoka kwa shirika Green Shepherds. Tumeweza kushirikiana kutoka jana wakati tulipata habari, lakini tunahimiza tu wale champions ambao wako mashinani, wale ambaye ni Saberias ambao wako mashinani, wale mashek, watu wakuwa alert, kwa sababu strategy inaanza kubadilika. Kama watu wanatoka kaunti ingine wanakuja hapa kukeketa watu na Isiolo inaanza kupungua, hii ni jambo ambalo linatustua sana. Kwa hivyo kila mtu akuwa alert wakati huu wa Christmas na wakati ambao watoto wako manyumbani, tuhakikisha kwamba tunaangalia watoto kwa njia inayofaa, na wakati wote mtasikia cases ama kuna signs yote muweze kutujulisha ili tuweze kupatiana ripoti. Lakini tunashukuru wakati polisi walipata hiyo information very fast, ingawaje walikuwa wamefanya ukeketaji, lakini waliweza kuact na wale ambao walihusika, mama na ule mwingine ameshikwa. Sasa tunatumaini pia ule kata atashikwa ili sheria iweze kuchukua mkondo wake.